Kuto kumjua Mungu wa nguvu ya sasa. Ha? Nguvu ya sasa, the power of now, ni kiatu cha nne. Kuto kumjua Mungu wa nguvu ya sasa. Kuto kumjua Mungu wa nguvu ya sasa. Na pengine nitazungumza sana wakati nitakapokuja kumwongelea Gideon alipoambiwa enenda e shujaa. Gideon akamwambia Mungu, ulitokaga na sisi zamani, tulisikia habari zako zamani, baba zetu walitueleza habari zako zamani, lakini kwa sasa hatuja kuona, umetuacha. Mungu wa sasa, the power of now. Ni wale watu ambao mna historia na mnaheshimu nyakati zilizopita, mpaka unasema wakati wa fulani bwana, wakati fulani akiwa president, wakati Obama akiwa rais, wakati Bush, wakati fulani. Hapa kwenu sitaki matatizo. Punga mkono. Haleluya. Wakati wa fulani. Yaani haujui Mungu wa sasa. Wewe una Mungu wa zamani. Miaka 80. Labda nitamke mmoja tu, wakati wa Ruksa. Wakati wa Mheshimiwa Ruksa ndio mnatamka saizi. Ruksa saizi. Oh, umechelewa mno. Kuto kumjua Mungu wa sasa. Kuto kumjua Mungu wa sasa. Na Mungu akajitambulisha kama Mungu wa sasa katika kitabu hicho cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 14. The power of now. Kutoka 3:14. Biblia inasema hivi: Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Mtu akikwambia niko ni sasa, present, niko hapa. Mchungaji Kimaro nahubiri right now, saa hizi niko hapa. Hebu rudisha pale huo mstari. Anasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Mungu anajitambulisha katika nguvu ya sasa, the power of now. Anatambulisha kwa nguvu sasa. Unanisikiliza ukisema mimi niko hapa, nasikiliza mahubiri, nasikiliza mafundisho, mimi niko hapa nafundisha, ni sasa, the power of now. Na Mungu ni Mungu wa sasa, no matter wakati wa Obama, no matter wakati wa Bush, no matter wakati sijui wa Clinton, no matter, haijalishi, lakini Mungu wa sasa. Na ninyi wa Marekani wa sasa taki kumtamka kwenu, mnamjua na hapo alipowafikisha. Tumsifu Yesu Kristo. No matter kwamba ni kitu gani ambacho leo kiko hapa, na Mungu anasema mimi niko ambaye niko, nimekutuma. Mimi niko ambaye niko. Na mimi ningependa kusema mwamini Mungu wa nguvu ya sasa. Mwamini Mungu wa nguvu ya sasa. Washindi wachache wangempigia Bwana makofi. Naweza kuangalia reflection yetu pale. Naweza kuangalia reflection yetu pale. Kutokumjua Mungu wa nguvu ya sasa, the power of now. Hicho kilikuwa ni kiatu cha nne. Mwamini Mungu wa nguvu ya sasa. Sasa Mungu anajitambulisha, anamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Na mimi nataka niwaambie wapendwa, haijalishi kuna wakati mzuri wa namna gani ambao unaukumbuka na unasonona nao, nataka nikuambie hata sasa Mungu wako yupo na atafanya. Oh my God, oh my God, oh my God. Kuna watu wanafikiria biashara za zamani, miaka ile tukifanya biashara tulifanya sana, Kariakoo ya zamani sio ya sasa. Nataka nikuambie ya sasa itakuwa ya maana, maana Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa sasa. Wako wapi watu wachache wanaoamini pamoja na mimi? Usije ukafikiri ya kwamba Mungu ni wa zamani tu, ya kwamba alifanya zamani sasa hatafanya. Nataka nikuambie wapo wa sasa. Wako wapi watu wanaosema the power of now? Na mimi nasimama kwenye hii madhabahu ninakubariki. Mungu aliposema na Musa alijitambulisha akasema mimi niko ambaye niko. Na mimi nakutamkia kutoka madhabahu hii, sasa yako ina nguvu. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema sasa yangu ina nguvu? Ninatangaza kutoka madhabahu hii the power of now in the name of Jesus. Wako wapi watu wanaonielewa? Yeye Bwana Mungu wa majeshi anasema mimi niko ambaye niko. Oh my God, waache watu wako wajue na watesi wako wajue ya kwamba unamwabudu mimi niko ambaye niko. Wako wapi washindi wachache wanaosema amina hapa? No matter yale yaliyopita, no matter miaka iliyopita, no matter vitu ulivyopoteza zamani, lakini wewe sio wa kushindwa.
Unamwabudu Mungu sio sanamu, unamwabudu Mungu ambaye anaitwa mimi niko ambaye niko. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema Mungu wangu ni Mungu wa sasa, the power of now? Na mimi ninatangaza kwenye madhabahu hii, hata kama kuna watu waliokuwa wamekuvizia njiani wakitarajia ya kwamba umeanguka, zamani mlikuwa fulani, zamani mlikuwa mahali fulani, ilikuwa ni familia fulani, sasa unaenda kufulia. Nasimama hapa kwenye madhabahu, nimeweka pingamizi la kimbingu. Hautaenda kufulia kwa jina la Yesu Kristo. Hautaenda kwenye uharibifu, hautaenda kwenye aibu. Wewe Mungu wako ni Mungu wa sasa. Wako wapi washindi wanaosema amina? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Mungu wako anaitwa mimi niko ambaye niko. Right now. Right now. Kwa hiyo baraka zako usije ukafikiri kwamba kama miaka fulani ilipita basi. Kuna na wengine mnatishia, unaambia bwana viwanja vimeisha, prime area. Nakwambia kiwanja chako ukitaka posta utakipata. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Yes, mi rafiki yangu mmoja juzi wa karibu, nisimtamke kwenye microphone. Rafiki yangu mmoja juzi ameniita, amenipeleka pembeni ya bahari pale posta pembeni, amepata hapo kiwanja. Ni mzaliwa wa kijiji cha Maisha Plus huko Manyara. Manyara. Anakwenda kupata kiwanja pale posta, ananiambia nantakaa hapa, hii ndio Dar es Salaam. Nikamwambia kaa, mimi mwenzako nahamia huko Kisarawe, utajua mwenyewe. Hebu punga mkono pamoja na mimi hapa. Nataka nikwambie wasikutishe mtu. Mungu wako ni Mungu wa sasa, haujachelewa. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema amina? Mungu wako ni Mungu wa sasa, haujachelewa. Kama kuna watu wametangulia kupata, wakatangulia kujenga, oh my God, wakati utakapojenga sasa, hiyo itakuwa ni old fashion. Wewe utakuwa oh my God, sijui kama kuna watu ambao wananielewa. Nasema haujachelewa. Wako wapi wanaosema amina? Halafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya. Sasa kama juzi nimeenda kubariki kiwanja cha mtu mmoja mwana kijiji kutoka Manyara. Amenunua kiwanja kule Posta, nikaenda kukibariki. Sasa wewe utakosa kiwanja mahali gani? Wacha habari hiyo. Habari hiyo achana nayo. Mimi na watu wako hapa wana viwanja, wamejenga majengo pale. Ametoka kijiji cha Maisha Plus, anamiliki jengo pale Kariakoo. Kutoka kijijini. Mungu wako ni wa sasa, haujachelewa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uache kujilaumu, uache kukata tamaa, uache kuvunjika moyo. Unamwabudu Mungu anayeitwa mimi niko ambaye niko. Wanaoabudu huyo Mungu angempigia vigelegele vya shangwe na makofi mengi. Haleluya.